Imefika ile siku njema, twasherehekea mahafali yetu. Karibuni sana mulohudhuria Imaan Class Center tunawaambia. Twanza awali hili kuwaelezea Imaan Class Center ilipotokea mwaka 2008 ilizinduliwa, Bububu Silva Kibweni likozaliwa.
Twanza awali sisi kuwaelezea Imaan Classic Center ilipotokea mwaka 2008 ilizinduliwa, Bububu Silva Kibweni likozaliwa.
Japo vizingiti vikwazo
vilivyotokea, wakashikamana na baraka Allah kuwaletea.
Mwaka wa 12
wanaendelea na kushikamana na baraka Allah tawaletea.
Pongezi, pongezi
Imaan Class Center,
viongozi pongezi
Imaan Class Center,
Pongezi, pongezi
Imaan Class Center,
Viongozi pongezi
Imaan Class Center.
Waanzilishi wa hili twawajua vyema, Ticha Omi, Ticha Ali Bahe Mgesi mama, mahafali ya 12 twayaona, matunda tunayovuna tofauti nyuma.
Waanzilishi wa hili twajua vyema, Ticha Omi, Ticha Ali Bahe Mgesi mama, mahafali ya 12 tunayaona, matunda tunayovuna tofauti nyuma.
Mwalimu wetu taaluma,
Ticha Shehangesha, muhasibu wetu Ticha Chidi, nawe ni madhubuti.
Mkuu wa baraza mitihani
Muhammad Momasa, wewe ticha bora muaminifu tunakuamini.
Pongezi, pongezi
Imaan Class Center,
viongozi pongezi
Imaan Class Center,
Pongezi, pongezi
Imaan Class Center,
Viongozi pongezi
Imaan Class Center.
Tuna nguzo yetu bora twaitegemea, Ticha Alibani mwalimu mkuu sogea, nina maneno yangu mema nataka kwambia, na kituo bora mimi kimenivutia.
Tuna nguzo yetu bora twaitegemea, Ticha Alibani mwalimu mkuu sogea, nina maneno yangu mema nataka kwambia, na kituo bora mimi kimenivutia.
masomo yote husoma,
Sayansi pia na bei zenu nafuu sana, hali mwaangalia.
na mavazi yenye heshima.
Wake waume pia, usimamizi kwa wote wana pia mwaangalia.
Pongezi, pongezi
Imaan Class Center,
viongozi, pongezi.
Imaan Class Center,
Ah, pongezi, pongezi.
Imaan Class Center,
Ah, viongozi pongezi.
Imaan Class Center.
Imaan Classic Center kituo chema, twawahusia wazazi kuwaleta wana. Ticha Mudathir yupo msajili mwema, na hata Damamu sekretari utamuona.
Imaan Classic Center kituo chema, twawahusia wazazi kuwaleta wana. Ticha Mudathir yupo msajili mwema, na hata Damamu sekretari utamuona.
Mkuu wetu maabara
Masudi Kasim, mshika fedha wetu Albahri, muwe karibu sana.
na mwenyekiti Ticha Omi,
Hongera sana, Imaan Class imefikisha wanafunzi 600.
pongezi, pongezi
Imaan Class Center,
viongozi, pongezi.
Imaan Class Center,
Ah, pongezi, pongezi.
Imaan Class Center,
Ah, viongozi pongezi.
Imaan Class Center.
Lakini pia ni mwenyeji wa kijiji cha Mangapwani. Tupo katika eneo linaloitwa Coral Cave ama tunaweza kuita pia kisima cha chini kwa chini. Karibuni. Naomba kidogo mambo haya yanazungumza, tufahamiane, utulivu, heshima, nidhamu, ushirikiano. Tumeelewana eh? Sijapata confirm idadi wangapi, lakini nimeambiwa mwanzo, lakini nyinyi nafikiri ni wengi zaidi yangu. Kwa hivyo mtu akizungumza huko pana upepo, inabidi sauti yako itakuwa haifanyi kazi tena, itabidi nyinyi ndio sauti zenu ziwe nyingi, ziwe kubwa, kwa sababu nyinyi ambapo idadi yenu mko wengi. Mangapwani tupo kaskazini ya kisiwa cha Unguja, lakini rasmi tupo kaskazini magharibi. Tumeona vizuri eh? Na historia ya Zanzibar tulitawaliwa na mataifa matatu.
katika karne tofauti, katika miaka tofauti, lakini pia katika vipindi tofauti. Mwanzo kabisa tumetawaliwa na Wareno, pili tukatawaliwa na Waarabu kutoka Oman, lakini na mwisho kabisa tumetawaliwa na Waingereza. Lakini kidogo tu naomba tujue kipindi kile ambacho tumetawaliwa na Waarabu, kwa sababu hasa katika maeneo tulipo ndio wanahusisha kidogo kidogo na masuala ya nani? Ya Waarabu. Tumeelewana eh? Na hichi kijiji chetu hichi kinaitwa Mangapwani, jamani, kinaitwaje?
Mangapwani.
Kinaitwaje? Kwa sababu baadhi yao ambao hawajafika hapa hawataji Mangapwani, wanasema Mwanga.
Mangapwani.
Huku si Mwanga, ni Manga Pwani. Nafikiri tunajua baadhi, sorry, Zanzibar yetu tunajua tunaita Waarabu, lakini pia tunaita nani jina lingine? Wamanga. Kwa hiyo miaka ile 1800 chini ya uongozi wa Waarabu kutoka Oman, bahati nzuri mazingira haya ambayo tunaishi katika mazingira haya hasa maeneo ya pwani ya sea view ya bahari, waliishi jamii ya Waarabu tu, na sisi wenyeji kipindi kile tuliishi mbali kabisa na mazingira haya, na nafikiri kuna barabara ambayo mwanzo miacha imeenda hivi, miachia kabisa imeenda hivi, ambayo ile inaelekea ni Bumbwini. Tumeelewa vizuri? Na kuna barabara ambayo imepita imekuja huko. Kwa hivyo miaka hii 1800 historia ya wazazi wote, generation yetu kabisa, wote waliishi upande wa pili wa nini? Wa barabara. Na mpaka hivi sasa ambavyo ninavyozungumza hapa kuna mabaki, amini muonekano wa vihami Kiswahili ama ruins, na ukipata tafiti unajua kama kweli kuna jamii watu ambao zamani wafanya nini? Waliishi. Kwa hivyo wazee sasa wao wakawa wanahisia kidogo kutokana na mazingira ya maeneo ya pwani, wanaogopa watoto wao wasije katika mazingira yapi? Ya pwani, kwa sababu tayari kipindi kile serikali chini ya uongozi wa Arabu, kwa hivyo mamlaka zote, uongozi wote wanaongoza wenyewe nani? Waarabu. Kwa hivyo wanahisia labda watoto wao wasije kupata athari juu ya wale Waarabu. Kwa hivyo wakawa na usemi fulani ambao wanapenda sana kuambia watoto wao, ili kama iwe onyo ama idhari kwao, wasije muda wote katika mazingira ya pwani. Walikuwa wanaambia hivi, tafadhalini msiende pwani, kuna wamanga pwani. Umeelewa vizuri? Lakini sasa watoto, kama ni mtoto anapokuwa mdogo hawezi ile kupata ile pronounce, I mean lafuz, kuitamka wakati ule ambapo unataka atamke, kwa sababu yeye anakuwa ukuaji wake haujakuwa kama sisi ambapo sasa hivi tupo. Kwa hivyo badala ya kusema wamanga, wao wakawa nakata wanasema manga pwani, lakini manga pwani yao kama ni nini? Onyo. Umeelewa vizuri? Sasa badala ya kusema kuna wamanga pwani, wanasema manga pwani, manga pwani, na ndio mpaka baadaye likazaliwa ile jina la kijiji kinaitwa wapi? Mangapwani. Karibuni Mangapwani. Tuna maeneo matatu Mangapwani, tunaomba tujue hivyo ya historical site. Sasa hivi tupo katika eneo la Coral Cave, ni sehemu ambayo ya maumbile, I mean natural. Umeelewa vizuri? Kuna eneo jingine linaitwa Second World War Bunkers. Tupo katika eneo la lipo katika eneo la Mangapwani, lakini hizo zimehusishwa na masuala ya vita pili vya dunia. La kipindi hiki kidogo tusamanini, hakuna mhusika ambaye anayeongoza wanafunzi sorry, ama wageni ambao wanakuja katika mazingira yetu ya Mangapwani. Kwa hivyo huko kirasmi sasa bado hatujakuwa na uwezekano moja kwa moja kuwapeleka nani wageni. Lakini mwisho kabisa kuna eneo jingine linaitwa Slave Chambers, ambapo pia tupo katika eneo la Mangapwani, ni sehemu ambazo zimehusika na kuficha watumwa kwa njia ya magendo baada ya biashara ya utumwa 1473 iliposimamishwa. Kwa hivyo hizo Slave Chambers ndiko sehemu ambazo waliwahifadhi watumwa kama ni sehemu za nini, za magendo. Lakini kidogo naomba nirudi katika ile eneo letu ambayo sasa tupo hapa, kama linavyojulikana ni kisima cha chini kwa chini, lakini pia sisi tunaita ni Coral Cave. Na kipindi kile chini ya uongozi wa Arabu, bahati nzuri wale Waarabu waliishi katika mazingira yao kama nyumba za kawaida, hakuwa labda inaonekana kama kuna nyumba za viongozi kama ni palace. Umeelewa vizuri eh? Kwa hivyo zile nyumba walihitaji wa vijakazi wao, amini watumwa katika mazingira ambayo walikuwa yanazunguka. Na bahati nzuri sasa wale watumwa walijaribu kuwagawa katika maeneo tofauti. Kwa baadhi yao wanashughulikia ile nyumba, kuweka usafi, kupika na mazingira mengine ambayo katika yale mazingira ya nyumba. Na grupu nyingine ya wale watumwa walijaribu kuwapeleka katika maeneo ya mifugo, mifugo ambayo ni wanyama ambao wa nini, wa kufugwa, wale sio labda wale wanyama hatarishi ambao wanyama wa mwituni. Tumeelewana vizuri? Na grupu ya mwisho kabisa ambayo walijaribu kuwapeleka wale watumwa wao katika kilimo, lakini kipindi kile Zanzibar kilimo kubwa kilikuwa ni minazi na nini, ni mikarafuu, kwa sababu tayari ile ilikuwa ndio biashara kwao, ambapo walikuwa wanatoka hapa na kupeleka nchi nyingine ambazo walikuwa ile bidhaa wanazitaka. Lakini sasa wale watumwa ambao walio katika eneo la wanyama, baada ya kulisha wale wanyama wao wote katika eneo lao la kuwaweka na siku ya pili kupeleka katika malisho tunaita zizi ama zoo, na waliwajibika lazima wale wanyama wahesabu, kwa sababu ni wao ni watumwa, na kama idadi ya wanyama haijakamilika, kwa hivyo watu hawajapata nini, adhabu. Tumeelewana vizuri? Bahati nzuri licha kuhesabu kwao, lakini still bado kuna mbuzi moja wakawa haja nini, hajakamilika, mimi hawajamuona. Sasa yule mbuzi ndiyo aliyopelekea Ikawa sababu ya ile eneo ambayo tukaweza kutembelea sasa hivi kugunduliwa, kwa sababu ile msamazo ni maumbile, ni natural. Umeona nzuri eh? Sasa ile sauti ya mbuzi ile, bahati nzuri sauti ya mbuzi, lakini mimi pia nishaisahau, wanafunzi wanaijua hao, mnaijua eh? Ehe, tunataka ile moja, wanajua. Sasa ile sauti
Hapa mbuzi wapo.
kidogo, sauti ya mbuzi nifahamu vizuri eh? Lakini hiyo mwaka 1800 hiyo hakukuwa na uonekano labda kuna wazi kama ambapo tunaona mazingira haya, kwa sababu huko hakuna jamii ya mtu yoyote mwenyeji ambaye anajaribu kuishi katika mazingira ya huko. Kwa hivyo huko lazima kutakuwa na nini huko, kuna mwitu mkubwa sana. Kwa hivyo labda yule